Kwa saa 12 zilizopita, eneo ambalo nimesimama kwa sasa hakuna mtu ambaye angeweza kusimama, ni kutokana na maji mengi kupita katika eneo hili. Hapa ni chini kabisa ya daraja la Mpiji, daraja ambalo linaunganisha mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Nipo hapa chini kwa lengo la kuzungumza na mkandarasi, pengine atuonyeshe na kutubainishia juu ya chanzo hasa cha kuibuka kwa shimo kubwa juu ya daraja hili ambalo limesababisha changamoto kadha wa kadha, ikiwemo vyombo vya moto kutokupitika. Lakini kwa sasa hali inaelezwa kwamba ni shwari. Pengine mkandarasi atueleze mengi zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti kutokea Mpiji, daraja ambalo linaunganisha mkoa wa Pwani na Dar es Salaam.
Kwa kweli ni taharuki. Tunasema kwanza tunashukuru uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, uongozi wa mkoa wa Pwani ukishirikiana na wakuu wote wa wilaya mbili ikiwa Bagamoyo pamoja na Ubungo, kwa kuwa na bega kwa bega na sisi kama wakandarasi tuliopewa ili zoezi la kuifanya hii barabara irudi kwenye hali yake ya kawaida. Ugumu ulikuwepo kwa sababu tatizo lilitokea jioni majira saa 11 kufanya ile organization ya mitambo na nini, ugumu ulikuwepo, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kufanikiwa. Alfajiri ya leo barabara inapitika, japo sio kwa 100%, kwa maana kwamba upande mmoja tumeiblock kwa sababu ya kile tulichokifanya pale ili kiweze kuwa na ubora zaidi. Yani nadhani jioni tunaweza tukijilizisha kwamba pako sawa sawa, tutafungua barabara yote.
Hiki kinachoendelea sasa ni nini?
Hichi kinachoendelea sasa hivi ni kuendelea kufanya protection ya kile tulichokifanya na kulifanya hili daraja liendelee kuwa liendelee kuwa imara zaidi kwa sababu ya hali tuliokuwa nayo sasa hivi ya mvua. Kwa hiyo tunajaribu kupita kwenye madaraja yote na madaraja yaliyopata athari na yasiyopata athari kuhakikisha kwamba barabara zote zinapitika kwa kipindi chote hiki.
Pengine kuna shughuli zozote za kibinadamu ambazo zimechangia uharibifu wa namna hii?
Mimi nafikiri ni mvua na mabadiliko ya ile tabia ya miji, kwa maana kwamba jiji kama unavyojua Dar es Salaam watu ni wengi, inasababisha ile watu, kuna baadhi ya maeneo ukienda huko watu wamesogelea mpaka kwenye ile mito. Hali hii inaweza kawa pia ni sababu ya kufanya sasa maji yanakuwa na yanaacha ule uhalisia wake na kutafuta sehemu zingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikwepeki kwa sababu sisi ni binadamu tunazaliwa, tunazidi kuongezeka. Hii ndio nadhani lakini otherwise sisi tulikuwa tumejiandaa na tulifanya vitu vyote ambavyo vinastahili kuvifanya kwa kusubiria ile hali ya mvua. Ila sisi binadamu, lakini Mwenyezi Mungu ana makusudio yake. Ametuletea hili na tunapambana nalo, tumepambana nalo na tunaendelea kupambana nalo.